الحمد لله الذي قص لنا من آياته عجبا وأفادنا بتوفيقه إرشادا وأدبا وجعل القرآن دافعا عنا مقتا وغضبا أنزله هدى ورحمة ووعيدا ورهبا وأرسل فينا رسولا كريما نجبا أطلعه على الحقائق ففاق أخاه وأبا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون للنجاة سببا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المجتبى أشرف البرية حسبا وأطهرهم نسبا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سادات النجبا وعلى آله وأصحابه أولي التقى والرغبة. أما بعد، حاضرون meza kuu pamoja na waumini wote tuliohudhuria katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa jukumu hili ambalo limenipita kimo, ukizingatia uwanja namna ulivyo na ukiyazingatia maneno ya yule fundi mmoja aliyesema, wazni kalama idha nataqta fa innama tubdi uyuba dhawil uyubi an-nutqu. Maneno haya kama yatakuwa yanaishi kwenye kichwa cha mtu yoyote mwenye akili timamu, basi hawezi kutamani kusema, kwa sababu fundi anatuambia wazni kalama idha nataqta, yapime maneno unapotamka, yaweke katika grama zote. Unataka kusema nini? Unataka kumwambia nani? Kwa faida gani? Kwa nini useme? Lakini kama si hivyo, fa innama tubdi uyuba dhawil uyubi an-nutqu, si vinginevyo kinachodhihirisha dosari za wenye dosari zao ni matamshi. Yaani ukizungumza tu watu wanajua huyu ana akili timamu. Ukizungumza tu watu wanajua yaani huyu ndo kasema haya. Kwa hiyo nimepewa jukumu gumu ukiishi na haya maneno. MC amenitaka nizungumze na Waislamu, na sio na Waislamu tu, bali tuzungumze na waumini. Maana Uislamu cheo, lakini waumini ni cheo kikuu. Na sisi tuliokuwa hapa tume advance, tumekuwa Waislamu alafu tumekuwa waumini. Sallu ala Taha. Na nitumie fursa hii nisiseme yangu, niseme maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliyo ndani ya sura ya 5 aya 105, 5 105 Qur'an. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahu al-azim. Leo tuishi na hii aya.
Allah tabaraka wa taala anazungumza na waumini, anatueleza waumini. Kama nilivyotangulia kusema, uumini ni cheo kikuu. Ukishakuwa muumini, maana yake umekata tiketi ya kuendea peponi. Sio nafasi ya mchezo uumini. Wapo watu wengine wanafika mahala kwa kujidharau, ukimuuliza saa, mimi muumini tu katika msikiti, mimi muumini tu. Uumini ni cheo kikubwa, na kama tulikuwa hatujui, ndio tuchukue faida hapa katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiitwa muumini maana yake wewe nafasi yako ni kubwa, lakini wewe mwenyewe unafahamu kama nafasi yako ni kubwa muumini wewe? Na ukitaka kujua hilo, rudi katika Hujurat 14 kabla tujaangalia hapo. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum ila akhir. Ile nafaru min Bani Asad, kikundi fulani cha Banu Asad kilikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kutangaza imani yao. Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu amanna, sisi tumeshaamini tayari. Eti kwa kuwa wametamka shahada tayari, wao wanaona wameshakuwa waumini. Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu amanna. Allah anateremsha aya, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao, qul lam tu'minu, waambie bado nyinyi hamjakuwa waumini, walakin qulu aslamna, lakini semeni kuwa tumesilimu tu, kwa sababu walamma yadkhul imanu fi qulubikum, bado imani haijathibiti katika nyoyo zenu, hamjafanya jambo lolote linalotafsiri imani zenu, mnajitangaza vipi kwamba ninyi mmeamini? Sasa sisi ambao tunaswali, tunafunga, tunaamini malaika, tunaamini Qur'ani, Allah na mtume wake, lakini nyongeza ya mambo tunakusanyika katika viwanja vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyokusanyika sisi, imani yetu ni kubwa. Sasa kama tumekuwa wakubwa katika imani, Allah anaongea na sisi hapa na si wengine, wanatuambia ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Anatuita kwa ya nida, enyi mliyemwamini Mungu, waumini, alaikum anfusakum, nyinyi pambaneni na nafsi zenu. Yaani kwa lugha ya haraka haraka tupate kuelewana, alaikum anfusakum, jukumu kubwa mlilokuwa nalo ili mpate kufanikiwa katika maisha yenu ya dunia, maisha yenu ya kaburini, maisha yenu ya akhera, jukumu lenu nyinyi kupambana na nafsi zenu. Alaikum anfusakum, pambaneni na nafsi zenu. Mkifanikiwa katika hilo, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, hawezi kukudhuruni mpotevu yoyote, muda wa kuwa ninyi wenyewe mmefanikiwa kupambana nafsi zenu mpaka mkaongoka. Kwa mfano, si tunasema Ibilisi kapotea, basi huyo Ibilisi nyinyi mnaweza mkamshinda muda wa kuwa mmepambana na nafsi zenu. Lakini mkiziachilia nafsi zenu mkashindwa kudhibiti, zikawapeleka nafsi, mkaongozwa na nafsi, mmepata matatizo makubwa. Allah hataki waumini wapate matatizo, anawaita ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, enyi mliyemwamini Allah, pambaneni na nafsi zenu. Hizi nafsi hizi ndio zinamfanya mmoja wetu yupo hapa katika uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku anaitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huku anachati na nyumba ndogo. Haya ni matatizo ya nafsi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, japo wanachuoni wanasema, wataalamu wa hadithi wanasema hadithi hii kuwa ni dhaifu. Mtume anasema ada aduwika nafsuka allati baina jambaika, mchawi mkubwa katika wale maadui wako, kama unahesabu na maadui, adui wako mkubwa ni nafsi yako. Hiyo nafsi ambayo ipo katika ubavu wako, ukienda chooni unayo, ukiingia msikitini unayo, popote unapokwenda unayo. Huyu ndio mbaya wako mkubwa katika maadui zako. Wala bibi zako kule kijijini kuwasingizia kwamba ni maadui zako, wanakuoga, wanafanyaje, wala unawaonea tu kutafuta sababu ya kuto kuwasaidia basi, lakini adui wako mkubwa ni nafsi yako. Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum. Na si hiyo, ukirudi katika 66 aya ya 6 Qur'an, Allah tabaraka wa taala anaendelea kuongea na waumini, ndio sisi, anaongea na waumini, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, yani nyie mliomwamini Mwenyezi Mungu, pambaneni na nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za ahali zenu. Anaanza mke na watoto na kuendelea, ndio tafsiri nyepesi. Pambaneni muhakikishe mnanusurika na moto wa Jahannam. Ukizikusanya hizi aya ukakaa nazo chini vizuri, utaona kwamba Allah tabaraka wa taala anatuashiria waumini kwamba sisi tuna uwezo wa kupambana na Ibilisi tukamshinda, lakini nafsi zetu zinaweza zikatuangamiza. Nafsi ndio zinazotufanya waumini wa msikiti huu na waumini wa msikiti ule wasiseme. Hizi ni nafsi, sio goma la shetani, si kweli, sio Ibilisi huyu. Sababu ipo riwaya kwamba siku moja aliulizwa Ibilisi alayhi laana, man takhafu min ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqal man yadumu ala tahara. Ipo riwaya tunaambiwa kwamba Ibilisi siku moja aliulizwa kwamba wewe Ibilisi, na kiburi chako katika umma wa Muhammad unamuogopa nani? Akasema katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimi ninamuogopa mtu ambaye anadumu na udhu. Sasa watu wanayeswali ndio wanatawadha kutwa mara tano, si ndio hivyo? Kama hawa wanatawadha kutwa mara tano, maana yake watakuwa na udhu muda wote. Ngumi zinazoanguka msikitini anasababisha nani? Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, enyi mliomwamini Allah, pambaneni na nafsi zenu. Kwa hiyo ukisikia mtiti misikitini umeanguka, wameuangusha mtiti watu walioswali, maana yake mtiti huo chanzo chake ni nafsi za waumini walioswali katika msikiti huo. Nafsi zao zimekuwa mbaya, hawajazishinda, hatimaye zimewashinda, ndio unasikia ngumi kwa waumini. Allah anaturudisha, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, nyie mliomwamini Mungu msifanye mambo ya ajabu ajabu, pambaneni na nafsi zenu. Ndio yule Abdullah al-Alawi amesema maneno ambayo tunayanukuu, anasema ta'arraf an-nafsa wala ta'man ghawailaha fan-nafsu akhbathu min 70 shaytana. Anasema ifuatilie nafsi, ta'arraf an-nafsa, hiyo fiili hiyo kwa mujibu wa uzeni wake tufidu al-karahi at-taklif. Ta'arraf an-nafsa, pambana katika kuifuatilia nafsi, weka chini ifuatilie tu nafsi. Wasema wala ta'man ghawailaha, wala usije ukajiaminisha na vitimbi vya nafsi. Yaani usije ukajiona kwa mfano umevaa koti kama hivi na kanzu na unaingia msikitini ukajua kwamba nafsi itakuacha hata siku moja. Yaani nafsi inadili na wewe muda wote kuhakikisha kwamba inakuamrisha mabaya. Sasa Allah anatuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, ninyi mliomwamini Allah pambaneni na nafsi zenu. Hizo nafsi ndizo zinazokufanyeni ndani ya Ramadhani mnashushiana bakora msikitini kwa sababu ya kopo ya tende. Ni nafsi tu, sio jambo lingine. Kwa sababu si hadithi imethibiti kwamba ukiingia mwezi wa Ramadhani Ibilisi anafungwa, si ndio hivyo mabwana? Na milango ya moto inafanya nini? Inafungwa, si ndio hivyo?
Sasa zile bakora za misikitini mwezi wa Ramadhani, zile kashfa za maimamu na waumini wao zinatengenezwa na nani? Na Ibilisi mwenyewe kafungwa. Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hawezi kukupotezeni ninyi mpotevu yoyote muda wa kuwa mmepambana na nafsi zenu. Hata hizi maulidi hizi, wale wapinga maulidi hawatuwezi muda wa kuwa sisi wenyewe tumepambana na nafsi zetu.